Tusomee asemaje hiyo?
7:1 Kitabu cha Yeremia nasema, neno hili ndilo lililomjia Yeremia
Nasemaje? Aha. Eh. Eh. Unaona hapo neno hili ndilo lililomjia Yeremia sasa
ikitoka kwa Bwana ikisema, simama langoni pa nyumba ya Bwana
kutoka kwa Bwana sasa. Eh? Anaambiwa simama langoni pa nyumba ya Mwenyezi Mungu, pale mlangoni pale, usimame pale, ufanye nini?
ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana
Ehe. Ukisema nini? Sikilizeni neno la Bwana, ndo ile Allahu Akbaru. Ehe.
ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana.
Ehe. Eh. Maliza.
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi,
Eh. Sasa kumbe Yeremia anaambiwa akifika pale mlangoni awatangazie watu wenye kuingia pale kuabudu Mungu, awaambie Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi. Anatangaza hivyo, asema nini?
tengenezeni njia zenu.
Tosha kabisa, tengenezeni njia zenu. Na ndio maana katika adhana kuna neno la sema hayya ala alfalah. Falah ni kutengenekewa kwa Kiarabu, Kiswahili ni njooni katika kutengenekewa. Sasa ndio Nabii Yeremia kitambo kabisa, kabla Qur'ani haijateremka, anatangaza katika nyumba ya Mungu, anasema njooni katika kutengenekewa, yani hayya ala salah, hayya ala alfalah. Hiyo ni step ya kwanza kabla ya kuingia katika tendo la kuswali. Kwanza huwa watu wanaadhini, na hii tabia ya kufunga kelele huwa, ya kufunga kengele, tabia hii huwa haifai. Na ile kengele tutajua baadaye, manake ukisikia kengele wallahi ni habari kubwa sana, lakini tutaruka twende katika step number 2. Baada ya kusikia adhana, mtu amesimama kwenye nyumba ya Mungu ashanadi kwamba njooni mswali, hayya ala sala. Ina maana tutatoka sasa ikiwa tuna mavazi maalumu kwa ajili ya kuitekelezea ibada ya Mwenyezi Mungu. Huwezi toka tu hivi hivi na lile vazi lako unalojua wewe. Tayari unaposikia adhana kuna vazi maalumu tu la swala hilo yatakiwa uvae. Vazi gani hilo? Nisomee Qur'ani nisomee 7:26. Mwenyezi Mungu asema nini ndani ya kitabu kitakatifu cha Qur'ani? Kuna mavazi maalum wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu ndio unavaa, sio yale unayotaka wewe tu. Kuna vazi maalumu la ibada ndio unavaa hilo. Baada ya kusikia adhana unaenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusomee asemaje?
7 aya 26 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Ah. Naam, naam.
Anasema Mwenyezi Mungu kuwaambia wanadamu wote tangu hawa zamani huko, enyi wanadamu, hakika tumekuteremshieni nguo zifichazo tupu zenu,
Aha. Eh. Anawaambia nini? Aha. Eh. Mungu ameteremsha nguo zifichazo tupu zenu. Kwanza vazi la kwanza hilo, kama shati na suruali, vazi la kawaida tu lifichalo tupu tu. Endelea. Ehe.
na nguo za pambo
Na kuna nguo pia za pambo, waweza ukanunua mavazi ya kujipamba tu. Maliza hapo mbele.
na nguo za utawa,
Na kuna nguo za utawa,
yaani uchaji Mungu, ndizo bora.
yani ucha Mungu, ndizo bora. Kwa hivyo kuna mavazi sampuli tatu. Kuna vazi ambalo waweza vaa la kukustiri tu, kuna vazi waweza vaa la kujipamba tu, na kuna vazi la kumcha Mwenyezi Mungu, yani vazi la ucha Mungu, vazi la ibada. Hili ndo atakiwa uvae vazi maalum. Sasa sije mtu tukataja hapa mwingine akasema ile sasa si Qur'ani yao. Sasa vazi la ibada na vazi la uchamungu kwa mujibu wa kitabu ni vazi gani? Funga kitabu cha Qur'ani haraka haraka, twende kitabu cha pili katika Walawi 16:4. Hilo vazi ni vazi gani ambalo ukisikia adhana wakati unaenda kumwabudu Mungu yatakiwa uvae vazi hilo? Ni vazi gani hilo? Ni koti? Ni tai ama ni vazi gani? Tusomee asemaje?
16:4 inasema mambo ya Walawi, ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani,
Aha. Aha. Unaona hapa tunaambiwa ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani. Ehe.
atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake,
Yes, kanzu hiyo ina suruali zake maalumu. Kuna baadhi ya kanzu ziko na suruali maalumu unavaa hiyo kanzu na suruali za kitani. Maliza hapo mbele
atafunga ule mshipi wa kitani, naye atavaa ile kofia ya kitani.
kabisa. Ehe. Eh. Alafu akishavaa kanzu avae na kofia ya kitani, sio ile kepo. Unavaa kanzu yako vizuri, alafu unapiga na kofia yako safi ya kitani, yani ya Kiislamu ile. Maliza hapo mbele.
Hayo ndiyo Mavazi matakatifu.
Ehe. Matakatifu. Unaona maandiko yanavyosema, hakujatajwa suti pale na tai kwamba ni mavazi matakatifu, imetajwa kanzu, kofia, hayo ndiyo mavazi matakatifu. Kwa hivyo baada ushaisikia adhana, wewe watakiwa uchukue kanzu yako vizuri. Ukishachukua kanzu, wavaa na kofia yako. Ushavaa kofia yako sasa, manake kanzu na kofia ndiyo vazi maalumu la kumwabudu Mungu. Usiwe kama ueleweki, manake wewe ukiwa bungeni koti na tai, ukija nyumbani kwako ama ofisini koti na tai, kwenye nyumba ya Mungu koti na tai. Sasa ueleweki vazi gani la bungeni na wapi la ibada? Sasa umekuwa sasa hata ueleweki, hauna maana yoyote. Kwa hivyo kuna vazi ambalo weza livaa ukiwa kazini, bungeni, na kuna vazi wakati unamvalia Mwenyezi Mungu ili kumnyenyekea zaidi, ambayo ni kanzu na kofia. Hayo ndiyo mavazi, uyavae mavazi hayo. Baada ushavaa kanzu, unatoka sasa kwenda kumwabudu Mungu. Unaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu katika nyumba gani? Maana lazima tujue pia nyumba gani unaenda kumwabudu Mungu wewe. Sio ukasema tu waenda popote unapotaka wewe ha? Mungu ana pahali pake maalum ambapo ndo anafaa hapo unakwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi sasa? Nisomee katika kitabu cha Qur'ani aya sura 24 aya 36. Mwenyezi Mungu asema nini hapa? Ama 72:18, zote mbili mojawapo soma tujue ni nyumba gani ambayo baada ya kuvaa kanzu unakwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu pale, ni nyumba gani? Tusomee, asemaje?
72:18 nasema Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Nasemaje? Naam.
Na kwa hakika misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu,
Na ndio maana Mwenyezi Mungu asema wa anna almasajida lillah, na misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Basi
basi msimwabudu yoyote pamoja na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu asema fala tad'u ma'a Allahi ahada, kwa sababu misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu, basi mnapomwabudu Mwenyezi Mungu mumwabudu kweli, tena yeye peke yake, msiombe na kuabudu pamoja na Mwenyezi Mungu chochote. Kwa hivyo nyumba ambayo yatakiwa ukamwombe Mwenyezi Mungu na ukamwabudu Allah ni msikiti. Je, funga Qur'ani, Biblia inakubali kwamba nyumba ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni msikiti? Nisomee kitabu cha Mathayo 4:23. Je, ni kweli hayo maneno? Manabii waliokuweko kabla ya Muhammad, je, walikuwa ibada zao wakifanyia ndani ya msikiti? Lazima tujue haya mambo haya. Tusomee asemaje?
Aina 23 Mathayo inasema, naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao.
Asemaje hiyo? Akifanya nini? Si unaona bwana, kumbe Bwana Yesu alikuwa akizunguka akiwafundisha katika misikiti. Kwa hivyo huyu Bwana Yesu alikuwa pia akifundisha watu msikitini akifanya ibada. Kabla Bwana Yesu hajaja, Musa, nisomee kitabu cha Matendo nadhani 5:17 kama hivi, Matendo ya Mitume. Musa alikuwa akitangaza Taurati wapi? Kanisani ama hekaluni ama msikitini? Tusomee inasemaje hapa?
Matendo
Matendo ya Mitume na
5:17 nasema,
5:17. Ndio hiyo kweli. Naye Musa tangu zamani za kale, inaanzia hivyo pale katika kitabu cha Matendo ya Mitume hapo. Hebu angalia haraka haraka ni ngapi hiyo? Hebu jaribu soma hiyo 5:17 kama ndio hiyo.
sio hiyo,
Sio hiyo? 15:17. Hebu jaribu angalia hiyo. Umeipata?
sio hiyo.
Tutaicheki baadaye. Kwa hivyo hawa manabii wote wa Mwenyezi Mungu katika utaratibu wa kufanya ibada zao ni kwamba wanafanyia katika msikiti, na ukisoma ile Biblia imetafsiri wazi wazi kwamba sinagogi ni msikiti uliojengwa na Wayahudi, kabila lao wenye dini ya Uislamu waliojenga nyumba inayoitwa msikiti. Ukishafika pale msikitini, ndiyo nyumba sasa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale msikitini. Sasa tushasikia adhana, tushavaa kanzu, tumefika msikitini sasa. Je, tutakurupuka kuswali ama tunatakiwa tufanye nini pale msikitini pale? Nisomee 20:11 kitabu cha Qur'an. Ushafika msikitini, hatua ya kwanza ni hiyo hapo ambayo takiwa ufanye.